Vijana wengi nguvu za kiume zinaruhusu, zimeshuka, ni kwa sababu tu ya matumizi ya vyakula visivyofaa, vinasababisha hizo nguvu zinashuka. Ni tatizo linaloua watu wengi duniani, hasa tukaona vijana wanapofika hatua ya kubalehe wanaanza kupata starehe kwa njia ya tumbaku. Nikisema tumbaku sieleweki vizuri sana. Mtu anaweza kusema tumbaku nini? Sigara. Wewe ile kwenye sigara ni wachache wanaosokota sokota yale majani majani yake yale, lakini asilimia kubwa ni sigara. Tuliona kuna sumu ya nicotine pamoja na sumu zingine ambazo watu wanavuta ambayo ni monoxide ya carbon, carbon oxide. Watu wanaamua kuvuta hewa chafu yenye sumu ya carbon, ndani ikiwemo carbon. Nikawatolea mfano kwamba vijana wafikia hatua ya kuvuta petroli, anaivuta. Nikatoa mfano mfupi tu kwamba nikileta hapa tairi la gari nikilichoma, hakuna atakayeweza kukaa katika viwanja hivi, wote mtanikimbia, nitabaki peke yangu. Lakini mwanadamu anajaribu kuvuta hewa kama monoxide ya carbon pamoja na sigara iliyo na nicotine ndani yake. Sasa nakwenda kwa haraka haraka sana, napita kama summary tu. Ilikuwa na somo la jana alikuweza kuisha vizuri. Ili nipate vizuri inabidi nianze mwanzo kidogo. Tukaangalia kwamba sigara inaua watu wengi duniani. Katika kansa ile ya pafu inaua watu 850,000 ambayo ni sawasawa na 850,000 watu wanakufa kila mwaka kwa rekodi hiyo ya kansa ya mapafu inayosababishwa na tumbaku. Katika nicotine ambayo ni tumbaku, sigara, kwa magonjwa kama ya moyo, saratani zingine kama za utumbo, saratani zingine kama za koromeo, saratani zingine kama za kongosho, saratani zingine kama za figo, zote zinazosababishwa na tumbaku. Imesemekana watu wanakufa milioni 1.7 duniani. Yote hiyo ni habari ya sigara, ikiwa inaenda na mwendo kasi kabisa kuangamiza kizazi hiki, ili kusudi watu wa Mungu wasiupate wokovu. Maana unapokuwa hai ndipo unapofanya chaguzi sahihi ya kumjua Mungu. Tukaenda kuangalia mtu anapoanza kuvuta sigara tayari anapunguza miaka 8.3 za kuishi duniani. Yaani unapovuta sigara, kumbuka umekata miaka 8. Ikiwa Mwenyezi Mungu alipanga uishi miaka 70 katika ulimwengu huu, chukua miaka 70, toa miaka 8.3, utapata miaka uliobakiza ya kuweza kuishi. Na tukaona kwamba mtu anapovuta sigara, ile sigara moja tu anapoimaliza ametoa maisha yake duniani ya dakika 13 hazipo za uhai wake. 13 sigara moja. Yaani ule akivuta moja pop tupa chini, kale kanakobakia kwa mwisho, hana dakika 13 za maisha yake yametoweka duniani. Kwa hiyo tukachukulia wastani wa chini, nikasema tutengeneze hesabu ndogo tu ya kwamba basi mtu anayevuta sigara kwa kiwango cha chini tuchukue sigara 10, tukapiga basi hizo sigara 10, 10 mara 13 ni 130 ambazo ni dakika. Sasa huyu amevuta sigara 10, 130 dakika. Chukua 130 ilete katika sasa masaa. Saa moja ni sawa na dakika 60. Basi chukua 130 weka katika masaa. Ina maana anapovuta akimaliza sigara 10 tayari amekata masaa 2 na dakika 10 za kuishi duniani. Huyu anapunguza kabisa kwa siku. Ikiwa ataimaliza ile pakti, watu waliniambia ile pakti inakuwa na Alafu tukaona kwamba hii sumu ya nikotini inaharibu kabisa chembechembe nyekundu mwilini zinazochukua oksijeni kusafirisha damu mwilini kukufanya wewe upate uhai. Wakati mwingine tunasema inabomoa kabisa kinga ya mwili, inabomoa. Na unapobomoa kinga ya mwili na kinga ya mwili inaposhuka, nilishawahi kufundisha somo kwamba kinga ya mwili inaposhuka hata mzee TB hodi kwako, maana kinga imepungua. Kinga inapopungua, takataka zote zinapiga hodi mlangoni kwako. Linda mwili wako, linda mwili wako zaidi ya vitu vyote. Lakini sasa huyu ni bwana tumbaku tumemwona. Jambo lingine pia, sumu hii inanyonya kalsiamu zilizoko mwilini. Ina maana mtu anayetumia sigara anapata ugonjwa wa mifupa, ugonjwa wa mifupa. Maana sigara inanyonya kabisa kalsiamu inayosababisha mwili wako upate kuimarika, inafyeka kweli kweli, inafyeka, tayari unakuwa na tatizo la mifupa. Na hilo tatizo la mifupa nitalifundisha, si kwa habari ya nikotini tu. Watu leo wamekuwa wahanga wa migongo, uti wa mgongo, wamekuwa wahanga wa miguu, wamekuwa wahanga wa joints zinapata shida. Nitalifundisha hilo somo, siku yake ipo, tuweze kuona kitu gani kingine kinasababisha mifupa iweze kupata shida. Si mtumiaji tu huyo wa tumbaku, lakini leo kwa kuwa ninazungumzia tumbaku, basi utambue kwamba mtumiaji wa tumbaku tayari ana matatizo ya mifupa. Basi nikianza kuhama hivyo taratibu katika swala la tumbaku na kuongelea kuhusu hizo saratani zake za tumbaku, ukumbuke kwamba tumbaku inabomoa hali zote za uzazi. Habari ya uzazi nikasemea nimeshafundisha sana katika masomo ya afya mengi tu ya kwamba pombe pia inabomoa. Vijana wengi nguvu za kiume zinaruhusu, zimeshuka, ni kwa sababu tu ya matumizi ya vyakula visivyofaa vinasababisha hizo nguvu zinashuka. Lakini kama tutafuata utaratibu na kuviacha vitu kama hivyo, utakuwa stable na nyumba yako itakuwa yenye furaha.